The playlist.
So Darleen, nilikuwa nazungumzia ile picha ambayo kama ulivyosema watu walitengeneza ya wewe kuwepo WCB. So before ya wewe kuja kuonekana kama msanii, kuna kazi maalum ambayo ulikuwa umepangiwa uifanye pale ndani ya WCB?
No, ni usanii tu. Hakuna kazi nyingine yoyote zaidi ya kuwa msanii kama msanii.
Oh yeah. Kuna picha tena nyingine ambayo ipo ambayo watu wanaona kama vile mara nyingi Darleen hakuna labda show yake ya peke yake akiwa kama WCB au labda ile kupata booking kwenye show mbili tatu hivi, mara nyingi inaweza kaonekana labda akienda kutambulishwa msanii fulani, wewe unaweza ukaenda ukaonekana, au inaonekana ni kama supporting act, msanii wa kwenda kusindikiza, lakini sio kama main act. Ni mipango ambayo ipo ndani, ndio maana huo mchezo unaendelea kuchezeka, au ni kwamba bookings zinakuwa hazipo na vitu vya namna hiyo?
Vyote vinawezekana kwamba kuna muda mwingine booking, lakini kuna wakati mwingine nakuwa nabukiwa mule mule ndani ya ofisi, kwa hiyo nakwenda kufanya show za ofisi na pia nalipwa vile vile.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Ngoma zako nyingi sana, kwa mfano Nitakufilisi bado inaendeleza ule utata, I mean ile image ya Darleen kwamba bana ameamua kuja hivi, yani anawakazia na nini na nini na nini. Hiyo image zinakujaje wakati unaanza kupata wazo la kutengeneza mikato kama hiyo hapo, lakini kwenye Touch umekuja kama umelainisha hivi?
Unajua unapokuwa unafanya kitu unategemea na wakati na muda, unajua. Wamezoea sana mi huwa nikifanya nyimbo nafanya nyimbo za kigumu, ama nitamchana mwanaume, nitamsema, nitafanya nini, wakati kuna wakati mwingine mimi mbona ni mwanamke tu na niko romantic tu, afu ni wife material, yani kiboko. Hakuna mwanamke duniani mwenye heshima na thamani kwa mwanaume kama mimi.
Bana,
Mimi nikimpenda mtu napenda.
unaloa.
Naloa, yani ni ugonjwa wangu mkubwa, naloa.
Na ndio maana hata mwanzo uliniambia kwamba kama unamuelewa unamwambia tu.
Yani si, mimi si kwenye mahusiano si, yani nisiwe mnafiki jamani, siwezi kujikwepesha.
Upindishi.
Yani nafsi yangu kujiumiza siwezi.
Hakuna kama wewe dunia nzima, wife material.
Siwezi, yani ni mimi mwanamke mwenye heshima zangu, ninajitambua, na nikiwa na mahusiano si cheat.
Au cheat wewe.
Yani tutakosana vitu vingine vidogo vidogo, lakini eti sijui nikute na wanaume sijui na nini.
Kwanza wanaanzaje kwanza kukutokea?
Hawawezi.
Kwanza. Kuna
Unajua iko vipi? Utakapokuwa na mtu alafu kuna baadhi ya watu lazima watakuoneni mko na watu na mtu. Kwa hiyo sasa wale wale wana ha, kumbe huyu mlaini una uwezo wa kumtokea weka hivi.
Vitu vika happen.
Sio kwangu. Kwangu mimi tofauti, mpaka naamua kuwa na mtu nimeamua mwenyewe na nimetaka mwenyewe.
Iko ndani.
Yani naamua basi huyu nambariki, namtunuku huyu. Sio kwamba kila mtu yani hivyo, hapana, siko hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Yeah. Sasa kwenye ule ugumu wa zile ngoma kama unaweza ukawachana tu nini na nini, kwenye Nitakufilisi pia umeonesha kama ugaidi wako mule ndani, awe kibabu awe nini barida. Kuna remote imeimbwa mule ndani.
Yeah. Unajua TV ni kubwa, si unaona kama hilo likubwa, lakini kipi kinacho control? Si remote ambao ni ndogo tu yani hivi, ama hiyo ni AC hilo unaliona likubwa, lakini kadubwacha ndo kanajifanya kama punguza, ongeza, fanya hivi, fanya hivi, ndio iko hivyo.
Kwa hiyo una mcontrol. Kadude kadogo kana control. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni runinga ambayo sitishwi na remote, japo hata kama ikiwa na ina control, lakini
So kwenye Touch ukaamua ushuke kidogo, uwe romantic na nini.
nionyeshe kwamba nina uwezo pia wa kuwa mimi niko kwenye romantic, muda wa mahaba na kuwa katika mahaba yangu mazito tu.
Yeah, sasa hapo linakuja swali kwamba kwenye Nitakufilisi ni vitu ambavyo kweli unaweza ukavifanya ulivyoviimba kwenye record.
No, sio lazima ninaweza nikavifanya, hapana. Unajua kuna muda unakuwa unafanya vitu kutokana na kipindi na wakati wa hivyo vitu vinavyofanyika. Sasa hivi wasichana wengi sana hawawazi mapenzi. Wasichana asilimia kubwa anatembea na mtu fulani, lakini anachotaka ni pesa yake, aende akaenjoy na mtu wake ambaye anamhitaji yeye. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Ndio mitikasi ipo hiyo.
Kwa hiyo wewe atakuja kwako atakuonyesha mapenzi ya kila aina, lakini kumbe mwenzio ana future zake kwenye kichwa zake kabisa yani. Yani hiyo iko hivyo, yani iko hivyo kwa sababu unasema iko hivyo, nina uhakika iko hivyo na ninaijua, hata wewe mwenyewe unajua kwa sababu unanisikiliza kwa makini na kwa hisia. Unajua ipo na nahisi kutokea kwa yule yule ananichanganya yule yule jinga kweli yule alifisi.
Mimi nadhani Rayvanny anajua zaidi, ndio maana akatoa.
Mimi nadhani Rayvanny pia atakuwa anajua zaidi, ndio maana akatoa unaibiwa, eh? Watu wanaibiwa sana.
Kuibiwa ipo, watu wanaibiwa, lakini kwa asilimia kubwa wengi huwaga wanajua kuibiwa ile ni milioni 5, si milioni 10, hamna. Kile unachokitoa ambacho hakiko katika bajeti yako ukakitoa kumpa mwenzio na bajeti yake. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshakufilisi pale.
Hatari sana. So kwa hiyo na maana wewe umeamua kuiweka situation kwenye record, sio vitu ambavyo unavifanya, lakini kwa asilimia fulani unafanya.
Sio vitu ninavyovifanya, lakini ninavyovifanya kama kumshtua mtu, shituka unaibiwa, shituka unafilisiwa, ni vitu kama hivyo, yani ni vitu ambavyo vipo.
Okay. Michongo inaendelea. Oh yeah. Sawa, so Darleen, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Nyimbo sasa hivi ya Bwana Konde Boy aloshirikishwa Panado ni nyimbo ambayo ya kudance, hata ukiwa na feeling zako za ajabu ukiisikiliza unajisikia uko fresh kabisa.
Oh yeah. So Darleen, tulikuwa tunarudi pale kwenye zile ngoma zako.
No.
Kijuso ni ngoma ambayo Rayvanny aliichora ya?
Yes.
Oh yeah, na hizi ngoma zingine
Kama
kama Nitakufilisi, Touch, kuna mkono pia wa Rayvanny.
ya Nitakufilisi, Rayvanny ameshiriki pia, Touch, Richard Mavoko.
Touch Rich Mavoko ya.
Yes.
Na inawezekana pale WCB kila mtu una roll naye vizuri tu, lakini watu mara nyingi wanaitazama picha ukaribu wako zaidi sana huko kwa Rayvanny ya. Ni kama vile unamfeel sana, wana mna roll sana, ni picha inavyotazamwa though. Lakini haimaanishi kwamba wasanii wengine hauroll nao poa, lakini kuna yule inaonekana kama Rayvanny ndo your fave.
Yani mimi kitu kilichokuwepo, mimi sijui nakuaga na bahati mbaya, sijui na nini. Mimi na mapenzi sana na ndugu zangu wote, wote. Sio tu lazima mimi kwanza nina tabia, sio ndugu kuzaliwa naye tumbo moja ama mama mkubwa na mdogo. Wanathamini sana mtu wa nje hata kuliko ndani ya familia yangu. Kwa hiyo hata nilipokuwa na karibu pia na Maromboso, zikaja sijui Maromboso ni bwana wangu, sijui nini, maskini Mungu mtoto wa watu.
Kwenye mic kidogo.
Unanielewa? Si mimi Maromboso si bwana wangu, maskini Mungu mtoto wa watu, wakati amekuja pale kutafuta riziki yake. Kwa hiyo wanajaribu sana kunitengenezeaga vitu na story, lakini wote mimi nakaa nao, naongea nao, nacheka nao na tunafanya kazi wote pamoja. Nikiwa nafanya kitu, nikianza kutengeneza, wanakuja wao, tunakuaga tuna siku ya kuvunja, wanakuja wanavunja mashairi. Kwa hiyo atakapokuja kuvunja mashairi siku hiyo ambayo mtu atakayotokea anakuja ananisaidia kuvunja mashairi, kwamba toa hiki, weka hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Inakuwepo pale ndani siku maalum kabisa. Oh yeah. Sawa sawa. Turudi pale katika safari ambayo nilikwambia mwanzo, ulianza mziki before Diamond, na Diamond sasa hivi ameenda huko kwenye level zingine kabisa. Wakati anaanza ile mwanzo mwanzo kabisa, wakati mko home na nini, mlikuwa mnaona atakuja ku blow up hivyo, alikuwa anaonyesha dalili gani before?
Nasibu ni mtu ambaye ukikaa naye anakuwa anaongea vitu kama moyo huu, unaweza ukahisi kama chizi, lakini anaongea kutoka moyoni na anaamini ipo siku atakuja kufanya na anakifanya mwenyewe, unabaki unashangaa. Ni mtu ambaye alikuwa anasema anataka kuwa, yani kwanza neno lake kubwa alikuwa akisema nikija kutoka mimi sishuki, hata iweje sitokuja kushuka. Yani ni kitu sua tu nikija kutoka. Unaona? Alafu unajua zamani ilikuwa mtu ukifanya nyimbo, ukienda ukipeleka radio, ukiwa unajulikana wewe ni mtu ndugu yake fulani, kama wana matatizo na mtu mwingine kazi zako hazifanyiki. Sio zamani tu hiyo, mpaka sasa hivi ipo. Kwa hiyo ilikuwaga kuna radio fulani hivi Akim Five alitoa nyimbo na Dully Sykes. Alivyotoa nyimbo na Dully Sykes, aka vile wakawa wamefanana, akaambia ndugu yako, akasema yes my brother Dully Sykes na nini. Kwa toka hapo wakakata interview yao maliza, wakaacha kupiga nyimbo yake na nini. Alafu sisi kama ilivyokuwa Wasafi ndo ilivyokuwa G Record, ilikuwa ni rebo kubwa inajulikana. Kwa kipindi hicho Nasibu anataka kutoka, nikamwambia chonde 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 chonde, fanya mambo yako yote, usije ukasema mimi unafanya nini, unanifahamu au mimi ni ndugu yako, kwa sababu watashindwa kufanya nini, kupiga kazi zako, watashindwa kukusupport.
Kwa kusupport.
Kipindi hicho mimi mdogo natongozwa na watu wengi wa maredio hawa, walishazoea zile tabia, mkitoka mkienda kwenye ma concert yale, mtu atakutaka atafanya nini. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ndani ya moyo.
Kwa hiyo ukiwaminyia,
Nikamwambia jitahidi, nikamwambia jitahidi wasije kujua. Na ni kweli tulijaribu kuificha hiyo siri mpaka siku ya Diamond Are Forever, ndipo alipokuja ikatambulishwa rasmi kwamba mimi ni ndugu yake.
Na watu pia,
Kwa hiyo watu wengi walishangaa.
na before hata hapo pia watu walikuwa wanajua nyewe mlikuwa mna date.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wanasema mimi na Nasibu wapenzi kwa sababu vile tunasapotiana kila napokwenda na shoot, movement zetu hazijaanza juzi jana wala leo.
Mm. Mm.
Kila video Nasibu nilikopo nipo tunashoot, hadi Mbagala pia nilishoot. Na kama unakumbuka kuna picha ambayo ilikuwa na trend sana, mimi na Nasibu tuko tumekaa hivi.
Mm. Mm.
Yes, yeye amevaa shati ya draft, mimi nimevaa nguo nyekundu. Ile ilikuwa ni video ya Mbagala.
Mm.
Siku tulikuwa tunashoot video ya Mbagala. Kwa hiyo sasa ikaenda mimi nikaja kuambia ule bwana wangu na nini.
Mm.
Mpaka tulipokuja Diamond Forever ikatambulishwa rasmi kwamba mimi ni nani? Ni ndugu ya Nasibu.
Mm.
Kwa hiyo kazi zinaendelea, tayari alikuwa ameshafika sehemu fulani. Kwa hiyo akawa anajitahidi kupambana ile sehemu yake isije ikafanya nini?
Kama alivyosema isishuke.
Ikashuka kama alivyosema.
Mm.
Kila siku anazidi kufanya vitu tofauti, kila siku hivi na hivi, tufanye hiki tufanye hiki, mara tufungue duka hii tu Wasafi, naambia sawa, tukafungua duka Kinondoni. Mimi ndo nikawa nauza nguo pale Wasafi na nini. Tukatoka hapa tukawa tunaenda. Kwa hiyo kila stage tunaenda tunasapotiana. Mimi naendelea na movement zangu, ila anachoniambia usikubali kusaini na mtu yoyote.
Mm.
Mimi nakuja kufungua lebo.
Kipindi chote hicho.
Ananiambia usikubali kusaini na mtu yoyote. Record kama imekufa basi wewe acha tu, usisaini na mtu yoyote, tutasapotiana. Nimekuwa nafanya video, nimepata nyimbo, ananipa pesa, tunasaidiana, naenda na record, natoa nyimbo hivyo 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 mpaka kweli saizi nipo kwenye lebo yake.
Oh yeah. Sasa dalili mwanzoni wakati mko pale home na family na nini, mlikuwa mnaziona hizi kabla ya mambo yote kutokea?
Kwanza kichwa alivyo, alikuwa kwanza anapenda kukaga mwenyewe mwenyewe tu.
Mm. Mm.
Mwenyewe yani. Pole zake.
Mm.
Kwa hiyo akikwambia kitu anaweza kaongea nataka nifanye hivi na hivi hivyo. Movement zake zile na nini. Sana alikuwa msili wake ni mkubwa.
Mm.
Mkubwa, yani mkubwa hata uende na mawazo yako kama yani kama nini. Yeye anakwambia sawa, Mungu atakujalia hivyo.
Imeisha hiyo.
Lakini ni mtu ambaye tayari ukishamwambia anakumbusha kila wakati. Wewe si ulisema unafanya hivi? Mbona kimya mpaka leo?
Mm.
Kwa nafikiri Nasibu ndio ilikuwa inamkuza zaidi kwamba nimempromise mama kitu fulani, so unahitaji kukifanya.
Mm.
Nimempromise hivyo.
Ikaja mwisho wa siku ikawa na nini?
Yeah.
Na yale maneno ya kuzushiwa, na sijui kama ina ukweli kiasi gani, labda wewe unaweza ukatuambia, labda bana vitu vile happen kweli. Wakati ile ngoma ya Wajua iko hot sana, ya moto sana, pia ikaonekana Queen Darleen alikuwa na mahusiano na Alikiba. Ilikuwa ni kweli hiyo? Na kwa sababu pia mlikuwa mko label moja G Records.
Hiyo ni kawaida, nimekwambia kawaida. Yaani mimi kwa sababu inakuja mwanamume wangu hawamjui.
Mm.
Hilo ndo ni tatizo kubwa ambalo nitakuja kuambiwa. Hata kama babangu mzazi angekuwa hajulikani, ningekuja kuambiwa mimi ni mwanaume wangu. Unanielewa? Kwamba ukiniona na mtu tu karibu anahisi kwamba huyo ni nani? Ni mwanaume wangu. Kutokana na nini? Kutokana mimi mwanaume wangu hawamjui.
Mtu wako haonekani. Mm.
Sijaamua kumweka wazi, lakini mimi na mwanaume wangu.
Mm.
Alafu naomba ninukuu kwamba kusema babangu mzazi, maana watu wengine waandishi wa habari wanabadilishaga maneno.
Mm.
Nimesema kwamba hata babangu mzazi watu wangekuwa hawamjui, ingeonekana mimi pia natembea na nani?
Kama mngeonekana mko pamoja na nini?
Ehe, tungeonekana tuko pamoja vile nini, ngoja kusema yule bwana yake.
Mm. Kama ilivyokuwa kwa Nasib.
Unaona, kama ilivyokuwaga kwa Nasibu mdogo wangu, lakini nikaja kuambia mimi bwana wangu, unanielewa?
Mm. Mm.
Ya, ndio iko hivyo.
So kwa Kiba nothing happened. Oh yeah.
No.
Sawa. Sasa kuna ngoma ambayo Kokoro ilishawahi kuwa ngoma yako, sio? Alafu again Rich Mavoko akaja akaitoa na Diamond na alikuwa akashirikishwa humo ndani. Kutumia hiyo hiyo title ambayo wewe ulishawahi kuwa na, yeah, Kokoro I mean.
Kokoro.
Kuwa na title hiyo hiyo. Ni vitu ambavyo mlivipanga, mliongea kwa sababu wewe tayari una ngoma ambayo ina title hiyo hiyo. Then again Mavoko na au ulikutana nayo by surprise kitu kimetoka.
Wakati wana record tulikuwepo wote, mwisho wa siku wanafikiria jina la kuita jina gani.
Mm. Mm.
Unaona, wakaja wakakubaliana Kokolo, akasema lakini Kokolo dada Darleen ameshatoa nyimbo hiyo Kokolo sijui nani. Nikamwambia tuangalieni kazi, usiangalie fulani alishatoa nyimbo.
Mm.
Kokolo ni neno tu ambalo mimi mwenyewe pia nimelikuta duniani.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tuangalie nini tunachokifanya. Wao watakavyo judge, sisi ndio tunazidi kupata nafasi kubwa ya kusikiliza hii na ile. Kwa hiyo kazi zetu ni hizo zote zitakuwa zafanya nini? Zinaenda, iachiwe nyimbo.
Oh yeah. Well, ukabariki hiyo.
Yes.
Yes, wasanii wengi ndani ya WCB wanaonekana kama wanawekeza nguvu katika kuweza kupenya. Hapo umetoka kuicheza ngoma ya Rayvanny amefanya na DJ Mapolisa na DJ Bags ndani ya WCB.
No.
Harmonize umetoka kuicheza ngoma ambayo yumo na Yemi Alade na Chris Beat ndani ya WCB. Collabo, watu wanapenya. Ukiachana hao wasanii kama Lava Lava ambaye labda anawezekana hana muda mrefu sana na labda kuna mipango yake tena mingine, ukiachana pia na mtu kama Mbosso, lakini mtu pia kama Mavoko ngoma yake ya Rudi umeicheza hapa, yuko na Pato Ranking. Wewe umekuwepo muda mrefu sana. Ni kama vile watu wanaona hauwekezi nguvu kwenye collab, kwenye mziki na vitu vya namna hiyo. Ni kweli ambavyo like uwekezi sana nguvu, hutaki sana kufanya collab na wasanii wengine kupitia WCB, au ni vitu ambavyo like wewe kuna kazi zingine maalum unazifanya ndani ya WCB ndio maana mikato kama hii hapo unaona kama haupi nafasi sana?
Naomba hilo swali uje kuniuliza baada ya albamu yangu kutoka.
Lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Ndani ya mwaka huu?
Ndio.
Oh yeah. Humo ndani kutakuwa kuna collab za kutosha humo.
Yaani wewe naomba baada ya albamu yangu kutoka niite niulize tena hilo swali.
So WCB album zinatoka mwaka huu. A Boy from Tandale, na itakuwa A Girl from Tandale au itakuwa A Queen from Tandale? Let me guess, A Queen from Tandale ina sound sawa sana.
Sijui.
A Queen from Tandale. I like that. Oh yeah? Ndio itakuwa title album, sio?
Wewe umelipendekeza nitalifikisha hilo.
A Queen from Tandale. Ya kizazi sana hiyo. Oh yeah. Na humu ndani ndio ile ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana na Chibu.
Ya, watapata kupata ladha tofauti za wasanii mbalimbali wakiwemo ndani na wa nje pia.
Oh yeah. Sawa. So Darleen, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Au mnaipenda nyimbo bonyezo ya Kilio by Lava Lava.
Kwa nini?
Kilio ni nyimbo ambayo inakugusa kwa namna yoyote, sio kwa upande wa mpenzi, hata pia ukiwa na shida zako mwenyewe binafsi, ukifikiria vitu fulani, itakapokuwa inapigwa kutokana na zile melodies zilizoimbwa mule ndani na upigaji wake wa zile beats za Kiafrika, inakuwa inakutouch tu kwa namna yoyote. Anaweza hata mtu asiye anajua Kiswahili lakini akaisikia akataka kupata feeling ya ile nyimbo.
Oh yeah.
Yes.
Kwenye msanii ambao umefanya naye collab so far, ukiachana na ile ambayo mlikuwepo wote zilipendwa ni Rayvanny. Kuna mipango yote ile kufanya tena collab na msanii mwingine ndani ya WCB? Ukimtoa Chibu ambaye tayari umeshaniambia hiyo mitikasi ipo
Ni wale wote nilishafanya nao collab.
kwenye Zilipendwa though.
Wote nimefanya nao collab kwenye kazi zangu mimi mwenyewe binafsi kama mimi.
Oh.
Wote nimefanya nao kazi.
Okay. Lakini ndo zitapatikana sasa kwenye album.
Kwenye album zitapatikana kama zitatolewa, lakini uongozi ndio utajua wanafanyaje wenyewe. Uongozi jamani, mnawanyima watu laza, toeni basi nyimbo.
Vitu vipatikane huko na nini. Manake maswali yanakuwa ni mengi sana.
Maswali mengi jamani.
Darleen, mbona Rayvanny tu ndo maana inaonekana picha labda Rayvanny sana.
Salamu tale, mko wapi?
Kuna foleni kidogo eh?
Of course, kama vile unavyoona tunakuwa tunatoka kwa wakati.
Kwa wakati kizazi sana. Kulikuwa na ile challenge ya Touch. Ilikuwa lengo lake hasa ni nini?
Lengo lake ni kukuza nyimbo zaidi na kuona jinsi gani watu wameipokea.
Ilikuwa na response gani? Ilifikia, ilibadilisha nini?
Ilibadilisha sana nyimbo kwa sababu unajua kuna wakati huwezi tu kufanya challenge bila hata kuimba na nini. Kwa hiyo mtu hata ambaye alikuwa hana muda wa kusikiliza nyimbo atataka kuisikiliza na kuijua zaidi. Lakini ukubwa wake ni kuja kuona wakati unafanya show watu wanaimba mwanzo mwisho.
Oh yeah. Hapo ndipo ambapo ulipata ile vibe na nini. Yes. Again, kwenye mavazi watu wana comment sana kwenye mavazi yako na nini. Inarudi ile ile image na nini. Ni mavazi ambayo unapendelea sana kuvaa au ni jinsi, kuna watu labda wanataka kumuona Darleen anavaa mavazi fulani ya kidadadada sana na nini ambaye sio mtu wa mambo hayo sana. Yeah.
Kitu kilichokuwepo, unajua katika mavazi kila mtu hupenda kuvaa vazi analojisikia kwa yuko sawa, yuko comfortable.
Yeah.
Mi sio mkaaji mzuri. Yaani mi ninaweza kukaa nikajimanua nikafanya nini na nini, unanielewa? Kwa hiyo katika mavazi yangu suruali nahisi ni vazi ambalo linanifaa zaidi ama short pants na nini. Kwa sababu una uwezo wa kujistili na nikakaa ninavyojisikia kukaa mimi. Kwa sababu najijua sio mkaaji mzuri. Naweza nikavaa gauni ulikaa mbele yangu ukaona kila kitu mbele yangu. Kwa hiyo huwa nikivaa najisikia raha, lakini muda mwingine najaribu niseme ngoja niwafurahishe watu, nibadilike kwenye mavazi. Ndio unakuta kama vile unavaa, ukidokoa mara unachambwa, mara unafanya nini, vitu vingi.
Moja moja zile unadokoa. Mambo ni mengi.
Kwa mwisho siku naona tu bora tu nifanye kile ninachojisikia kufanya mimi ndani ya nafsi yangu mimi nafanya.
Ndani yako. Yeah. Darleen, kama utapenda kushare though, katikati hapa kumekuwa na maneno mengi sana na of course mengi yamekuwa yakienda kwenye mitandao na kwenye magazeti, na kuna interview tena nyingine ikaenda ikafanyika kwa baba yenu ya, na ilionekana kama vile umeongea kitu ambacho jamii hakikupendezwa nacho na nini.
Yes.
Kwanza kwamba kama vile ile unasema Diamond ndo baba yangu.
Na ni kama vile watu wakaona Darleen amemkana baba yake. Ni situation gani hiyo mpaka ikatokea maneno kama hayo yakawa yako hivyo, na mpaka leo bado watu wanaona ni kitendo ambacho sio kizuri sana kumkana mzazi mshua?
Naomba niseme kwanza kitu kimoja. Unajua katika kuongea unaweza wewe ukajiona huko sahihi na mwingine akaona huko sahihi. Lakini niseme kwa upande wangu mimi niko sahihi kwa sababu sikumkana mzazi wangu. Hazi nimesema babangu ni babangu. Lakini Diamond ni ndo kama ni babangu kwa sababu yeye ndo anajua kula yangu, anajua kuva yangu, anajua kila kitu, nikimaanisha ni bosi wangu mimi. Na pia hakuna ubaya sana kwa sababu Diamond ni mtoto pia wa huyo babangu mimi. Kwa hiyo mimi mtu ukimuita kaka yako baba sio tatizo, ni sawa sawa na mjomba ni mama. Yes.
Oh yeah.
Lakini ni waandishi tu kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukaongea kitu mwandishi akaja akakigeuza ikaja kuwa issue nyingine tofauti. Yes.
Lakini hiyo picha kweli ipo jinsi ambavyo watu wanaona hamko karibu sana labda na mshua, mko karibu sana na mama.
Unajua na hiyo sasa ni makuzi ya kifamilia. Hiyo ni makuzi ya kifamilia na jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hivi kufikia hapo. Unanielewa sijui. Huwezi kusema eti mimi nizoeane na wewe kila wakati labda tu wote na nini wakati hatujazoeshana hivyo. Unanielewa? Kwa hiyo kila mtu ana makuzi yake.
Ilianzia ndani kwenye familia muda mrefu.
Yaani kila mtu ana makuzi yake, kila mtu ana maisha yake. Nikianza kuizungumzia familia kipindi kitakuwa hakiishi, tutachukua vitu vingine, vipindi vingine tutaviweka hapa kwa ajili ya familia yetu. Kwa hiyo kinachotakiwa mashabiki wabaki tu kudeal na mimi. Nikifanya tofauti katika mziki wa complain, familia yangu waachane na familia yangu.
Kwenye kazi yako.
Na ndio maana hata wakati nilipigiwa simu kuninili kama waliona ile interview wakawa wanakatakata vitu, nilikuwa naongea shit kwa sababu sipendi mtu aniingilie katika familia yangu. Familia yangu ibaki kwa familia yangu. Sifanyi mziki wangu, sifanyi maisha yangu ya kimziki kuumiza familia yangu. Kwa hiyo napenda waandishi habari waniache na familia yangu kabisa yani. Mimi mtu akiniingilia familia yangu nakuja nazinguana naye na ninabadilika time hiyo hiyo. Hata kama nakuheshimu vipi, heshima kwako itashuka kwa muda huo. Ndio niko hivyo.
Unaiweka hiyo mipaka hiyo pembeni na nini?
Yes, lazima niwe na mipaka yangu katika familia, na ndio maana mimi kuna watu wengine mtoto wangu hawamjui, kuna watu mimi ndio ndugu zangu wanaonifuata.
Yeah.
Mimi ni wa kwanza katika familia, lakini na watu watano nyuma yangu wananifuata, tukiondolewa na kina Nasibu na wengineo kwa upande wa baba na mama pia.
Lakini mnafahamika nyewe wawili tu.
Unaona, lakini tunafahamika sisi na Esma na watu wengine, lakini ile inatokana na mazingira ya mtu mwenyewe anavyojiweka kutaka kufahamika.
Esma ndo anakuja pia.
Utafahamika kwamba wewe ni mtu wa familia, lakini simuexpose mtu kusema kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, nilimwambia Nasibu asiseme hivyo kutoka na kuna vitu vingine vinakukosesha vitu vingine. Bana, mimi simpendi Diamond, huyo ndugu yake Diamond bana wa nini?
Kwa hiyo ile mitikasi inaendelea.
Unanielewa? Ile vile vitu vipo vinaendelea. Unanielewa? Sijui sisi kuna baadhi ya station mimi najua hivyo vitu kwa sababu toka niko huko.
Wewe unaelewa hiyo industry hiyo.
Yaani mimi nimekuwa katika makuzi ya kimziki. Mimi sijakuwa katika makuzi mengine yote zaidi ya mziki. Kwa hiyo najua kila kitu. Kwa hivyo vitu ni vipo. Na ndio maana hata mtoto wangu mimi watu hawamjui. Si nini, kwa sababu namtengenezea misingi ya kwake yeye mwenyewe. Atakapokuja kuamua kuwa mtu wa mitandao ni yeye mwenyewe baadaye na maisha yake atakapoamua yeye.
Ni yeye mwenyewe. Wewe unaweka chini ya maji hizo.
Lakini kuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, mtu kama Diamond tayari ana misingi na familia yake ameshaiweka. Kwamba familia yake iko mitandaoni lakini inaingiza pesa kupitia hiyo hiyo mitandao. So mimi mtoto wangu nianze kumweka mitandaoni, anaingiza nini? Sana sana nitakuwa namsumbua huko mashuleni, atakuwa anasumbuliwa tu na watu, atakuwa kwanza hasomi vizuri. Kuna mwingine unamtambulisha, atakuwa yeye anawaza tu kama mimi ni mtoto wa fulani, hasomi, unapoteza hela yako, unasumbuka.
Attention yote inahama.
Lakini mimi mtoto wangu anajua nataka asome kwa ajili ya maisha yake mwenyewe baadaye.
Unamtengenezea future yake.
Yes.
Oh yeah. Sawa, Darleen, swali moja la kichokozi. Ulipoona ua jeusi ulilichukuliaje?
And of course nilishtuka kuona vile, alafu nikahisi kama utani, na sikutaka kuuliza wala sikutaka kuhoji kwa sababu ingeniumiza.
Oh yeah.
Yes. Ila hivyo sitaki kuhoji, sitaki kuuliza chochote. Mind yangu inajua kwamba bado wako wote.
Unaiacha nene.
Kwa hiyo kama wameachana, kama hawajaachana, sitaki kujua, lakini mimi ninachojua wapo wote. Kwa hiyo naiacha iwe hivyo katika nafsi yangu, wapo wote.
Oh yeah. Sawa. So Darleen, right about now ni ngoma gani ya mwisho unaibonyeza na kwa nini? Then tuje ku sign out.
Ngoma ya Maromboso watakubali kwa sababu ni nyimbo ambayo huwaga familia nyingi wanapenda kuwa na watu ambao wenye kipato.
Familia Imejengeka hivyo.
Imejengeka hiyo, eh?
Sasa sisi ambao familia zetu za chini wanataka mtu ambaye wana imani kwamba mwanamke utakapokuwa katika familia wewe ni mkombozi wa familia. So upate mwanaume mwenye kipato. Hawahisi kwamba wewe mtoto una uwezo wa kufanya vitu vikubwa na ukapata pesa kupitia wewe mwenyewe Lakini wao wanategemea kwamba mwanamume ndo atakayeweza kuja kukukomboa wewe na wewe ukakomboa familia yao.
unachokifanya. Hizo ni ngoma tano ambazo Queen Darleen amezibonyeza leo kwenye show la Kibabe The Playlist. Lakini kabla Queen Darleen hajasepa, time hii Queen Darleen ni masuala ya yes no, ndio hapana ya. Haina maneno mengi sana, ni ndio au hapana, sawa? Ni kweli uliwahi kudate na Alikiba?
Hapana.
Ni kweli uliwahi kudate na Dully Sykes?
Hapana.
Unaongea na Alikiba?
Hapana.
Unamfollow Alikiba Instagram?
Hapana.
Huwa una like picha za Alikiba Instagram?
Hapana.
Unaweza kumpost Alikiba Instagram?
Hapana.
Ulishawahi kukiss na Alikiba?
Hapana.
Anything you wanna share, Queen Darleen? Chochote kile ambacho unataka kushare?
Mimi? Nilifikiri bado tuko kwenye hapana au. Kikubwa naomba sana support yao, waendelee kunisupport. Bado na safari ndefu sana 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 sana. Na mitihani ipo, kwa hiyo vitu vinavyotokea kwenye mitandao huenda mkaviamini ama msiviamini, lakini ni maisha yetu sisi kama wasanii na hauwezi kukwepa. Kwa hiyo napenda kuambia tu wanisupport tu kwa kazi zangu na shughuli zangu ninazozifanya, waendelee kutembelea kwenye mitandao yangu, ndo vitu ninavyoposti mimi ndo venye uhakika kwangu mimi na si kwa mtu mwingine yeyote. Nawapenda sana.
Vinatoka kwako moja kwa moja.
Yes.
Yes. Album tarehe bado hatujatangaziwa wala title ya? A Queen from Tandale. Sounds better yo. Sawa. Umesema utaifikisha kwa uongozi, sio?
Yes.
Sawa. So boys and girls, ladies and gentlemen, you already know umeshasikiliza ngoma tano anazokubali Queen Darleen na mastori kibao. By the way, nitakuja kusign out na mkali DJ D Slash na Allen Donald the producer nakuja na mastori kibao. Do not go nowhere.
The Playlist.